Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Juzi tumetoka kushuhudia mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ulioikutanisha timu ya USM Alger kutokea Algeria dhidi ya timu ya Yanga kutokea Tanzania. Mchezo ambao ulimalizika mara baada ya timu ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini mchezo huo aliyeamuliwa kuwa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ni timu ya USM Alger kwa sababu walikuwa na aggregate ambayo inawabeba kulingana na sheria ya bao la ugenini. Lakini utajiuliza kwa nini sheria hii imekuwepo? Kwa nini sheria ya kuwepo fainali mbili? Miaka ya nyuma mambo haya yaliwahi kutokea, lakini yakaja kuondolewa kwa sababu ya mfumo wa mpira wa kisasa hauruhusu mambo ya hivi. Lakini kwa nini CAF wameruhusu kuwepo na fainali mbili, yani home and away? Tunafahamu kwamba ikitokea fainali unapashwa uchezwe mchezo katika uwanja ambao sio wa timu husika au sio nchi husika. Lakini mara baada ya fainali iliyochezeka mwaka jana, fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kati ya Wydad Casablanca ambao walikuwa mabingwa dhidi ya Al Ahly, ambapo Wydad Casablanca waliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Baada ya hapo ndio ikatengenezwa sheria ya home and away in the final in CAF Confederation Cup, CAF Champions League. Kuna watu wanasema timu ya Al Ahly wanasikilizwa sana. Al Ahly walilalamika kwamba kwa nini fainali ilichezeka katika uwanja unaopatikana nchini Morocco na timu wanaocheza nayo inatokea Morocco, uwanja wa Mohamed wa tano. Kwa nini uwanja ni wa timu ya Wydad Casablanca? Uwanja unatumika na Raja Casablanca. Uwanja huo utumike katika fainali ambayo inazikutanisha timu mbili zilizo katika mataifa mawili tofauti. Kwa nini usingetumika uwanja wa nchi nyingine? Sasa kupitia mantiki hiyo CAF wakapitisha sheria ya kuwa na fainali mbili, home and away. Lakini kama tunavyofahamu, fainali zikiwa mbili, aliyeko nyumbani ana advantage kubwa ya kufanya vizuri kuanzia ndani ya uwanja hadi nje ya uwanja. Japo timu ya Young African walishindwa kutumia vyema uwanja wa nyumbani, uwanja wa Mkapa, kupata matokeo na wakakubali kichapo cha mabao 2-1. Wakaja kutumia vyema uwanja wa 5 Juliet ndani ya Alger, lakini wakapata goli ambalo halikuwa na uwiano mzuri katika kuusaka ubingwa. Tukiachana na hayo, Yanga Sports Club wameferishwa na mambo mengi kukosa ubingwa. Kwanza ni vurugu ambazo walifanyiwa na mashabiki wa USM Alger usiku wa kuamkia siku ya fainali. Walifanyiwa vurugu kwa kupigiwa kelele ambazo zilikuwa zinawaathiri moja kwa moja wachezaji, wakapigiwa mafataki na mambo mengine, vurugu ambazo ziliweza kupelekea baadhi ya wachezaji kukosa utulivu hadi usingizi. Na siku ya fainali yenyewe vurugu zilikuwa ni nyingi kiasi kwamba zilipigwa fataki mbili kubwa ambazo zilipelekea moshi kujaa uwanjani mpaka mwamuzi wakati akasimamisha mchezo kwa muda kupisha zile vurugu zitulie ili mchezo uendelee. Na haya yote yalifanyika mbele ya rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe, alikuwepo yote yakiendelea, na ndio maana kila mmoja anasubiri maamuzi ya CAF yatakuwa vipi kuhusiana na matukio kama hayo yaliyofanyika. Lakini pia kuna picha ambazo zina trend kwenye mitandao zinazomuonyesha Patrice Motsepe, rais wa shirikisho la soka barani Afrika, akiwa na rais wa timu ya Young African Engineer Hersi Said, na kuna vitu ni kama walikuwa wanasisitizana. Lakini tukiachana na hayo, tunakuja kwa nguli wa soka Afrika. Nguli wa soka Afrika ambaye amechezea timu mbalimbali ikiwepo Manchester City pamoja na Barcelona, anaitwa Yaya Toure. Yeye ameweza kutoa maoni na onyo kwa yale yanayoendelea kwa soka la Afrika, kwamba soka la Afrika linaweza lisiendelee kwa mambo kama haya ambayo yalifanyika katika mchezo ambao tuliushuhudia, mchezo wa fainali kati ya Yanga dhidi ya timu ya USM Alger. Nikiwa ninayatafuta maandishi ya kile ambacho kimesemwa katika mitandao kuhusiana na yale ambayo yalitokea. Usisahau kwamba haya ambayo yametokea ya Yanga Sports Club na vurugu zote ambazo wamefanyiwa, yote yanaweza yakawa yamesababishwa na sheria mpya. Kama Yanga Sports Club wangecheza katika uwanja wa kawaida, yani uwanja ambao sio uwanja wa Al Ahly, sio uwanja wa Mamelodi, sio uwanja wa wapi, ila ni uwanja ambao hamna timu yoyote ambayo imeshiriki michuano ya kimataifa na wakautumia uwanja huo, basi moja kwa moja na matokeo huenda yangekwenda tofauti. Lakini kwa sababu ya yale ambayo yametokea, basi tutegemee kuona mabadiliko yoyote kwa yale ambayo Yametokea. Nitaomba nikusomee kile ambacho amekisema Yaya Toure akielezea swala la timu lakini pia na fainali kufanyika mara mbili. Ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine yeye kimeweza kumshangaza. Ni aibu kwa FIFA na CAF, Yaya Toure anasema. Nitaomba kunukuu maneno yake. Ujumbe wa nyota wa zamani wa Barcelona na Manchester City Yaya Toure juu ya uwepo wa fainali mbili kwenye michuano ya Afrika. Wakati umefika kwa mashabiki wa soka wa nchi zetu barani Afrika kudai haki ya michezo kwa kuitaka CAF kuwa na mechi moja pekee ya fainali kwenye uwanja usiofungamana na upande wowote, neutral, au fainali mbili kwenye uwanja wa neutral. Ni aibu kwa bara letu kuona unyonge wa mchezo bora pendwa wa fainali ya soka duniani ukitazamwa na mamilioni ya watu duniani, kushuhudia udhalilishaji wa timu ya ugenini kukumbana na mashambulizi ya kuvizia kwa fataki nyakati za usiku wakiwa wamepumzika katika uwanja wao wakiwa hotelini. Katika uwanja wao wakiwa hotelini. Kuna kana kwamba haitoshi, wakati wa mchezo tulishuhudia vijana wa okota mipira ball boys wakiruhusu mipira mingi kwa wakati mmoja ili kupoteza muda kwa ajili ya timu za nyumbani. Zaidi ya fataki mbili nzito zilizopigwa kiasi cha kupelekea mechi kusimamishwa mara tatu ili kuruhusu moshi huo kutoweka. Haya yote yalifanywa mbele ya rais wa CAF na ulimwengu mzima na mashabiki wa soka wakitazama. Hii sio mara ya kwanza barani Afrika, basi ni aibu kwetu, kwenu CAF na FIFA. Kwa kujua haya yote yatatokea na bila ya kufanya lolote ila kukaa tu na kutazama onyesho la kupendeza la uharamu na kumtawaza mpiga picha na kombe la ubingwa akiokota na kufikiria kuwa hii ingekoma. Natumai FIFA ingefanya soka kuwa mchezo mzuri sana. Ndio kitu ambacho anakizungumzia Yaya Toure kuhusiana na yale yote ambayo yalitokea. Yeye anatoa rai yake kwamba haya yaliyofanyika Algeria ni aibu kwa FIFA na CAF. Yeye analaumu hivyo, na ukitazama kwa mantiki hii ni mantiki kubwa sana kuhusiana na lile ambalo lilitokea, na ni mbele ya rais wa shirikisho la soka Patrice Motsepe ambaye anatokea Afrika Kusini, lakini ofisi zake au ofisi za CAF zinazopatikana nchini Egypt. Wengi wanadai kwamba ikiwezekana kitu ambacho watu wengi wataweza kukielewa ni mchezo huu wa fainali hii kurudiwa au adhabu nzito kutolewa kwa wale wote waliohusika na matukio hayo. Matukio ambayo yalipelekea mchezo kusimamishwa mara tatu, lakini pia na zile vurugu za mashabiki wa timu ya USM Alger walizowafanyia mashabiki pamoja na wachezaji wa Yanga waliokuwa wameweka kambi ambayo ilikuwa karibu na uwanja, lakini ni hoteli ambayo walifikia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo wa fainali, lakini pia na yale yote ambayo yalitokea, lakini pia na hii sheria ya bao la ugenini, hii sheria ya fainali mbili, yote ameyaona ni kama kuhujumu soka la Afrika. Soka la Afrika ili lirudi katika utamu zaidi, basi kuna hizi sheria kuondolewa, lakini pia na timu kupewa adhabu zitakazofanya matukio kama hayo katika mchezo wa fainali kama iliyotokea kwa Yanga siku ya juzi. Utakuwa na yapi katika hili ya Toure kapatia au kakosea katika haya ambao anayasema na kuyashauri upande wa shirikisho la soka barani Afrika pamoja na FIFA? Shaka kwenye upande wa comment.